Kwamba tunawashukuru Watanzania, lakini pia tunawashukuru nyinyi wanahabari kwa kuweza kuwa pamoja na sisi toka tumeanza mashindano haya mpaka sasa. Lakini pia ni washukuru wadhamini wetu ambao wamewezesha mashindano haya yafanyike kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza baada ya kusimama kwa miaka miwili kutokana na changamoto za kalenda zetu, lakini pia na changamoto pia za uwezeshwaji. Sisi tuwashukuru Tanzania Port Authority, lakini pia Mheshimiwa Rais Kagame ambaye amekuwa ni patron wetu, lakini pia nichukue nafasi hii pia kumpongeza kwa kuchaguliwa tena kuweza kuiongoza Rwanda kwa asilimia kubwa, na hili ni jambo jema kwetu kwamba kiongozi wetu bado amerudi na tutaendelea kuwa naye na tunamuombea muhula mwingine mwema aweze kuiongoza Rwanda. Lakini pia nishukuru serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, wasaidizi wake wameweza kutusaidia kuhakikisha kwamba mashindano yanafanyika hapa Tanzania, na tuliamua tuyafanye hapa Tanzania ili tuweze kuanza kuyafanya yasisimame tena. Muda tuliofanya ni muda muafaka kabisa. Wale ambao ukiacha mambo mengine ya ambao hawajui kalenda zetu na hawajui kalenda za mashindano ya kafu na mashindano ya nchi mbalimbali za ukanda wetu, ukiondoa tu nchi ya Ethiopia ambayo kalenda yake kidogo iko tofauti na za kwetu na tunategemea pia wao wata adjust kalenda yao ili tuweze kuwa pamoja. Hamna muda mwafaka wa kufanya kama kipindi hiki, kwa sababu kipindi ni kipindi mwafaka na tumefanya mashindano ikiwa ni sehemu kama pre-season ya timu zetu ambazo zinawakilisha nchi zao kwenye mashindano ya Afrika kwa maana ya Champions League pamoja na Confederation Cup. Na niseme wazi tu kwamba wala sitaki kuzunguka kwamba haya mashindano tunatarajia kwamba tuyafanye katika kipindi hiki tulichofanya. Sana sana inaweza ikarudi nyuma wiki moja, ikaongezeka mbele wiki moja kutokana na logistic ambazo zitaturuhusu kuangalia nafanya, lakini hatuna kipindi kingine. Tusipofanya kipindi hiki, ina maana haya mashindano tutangaze tu kwamba tumeyaondoa kwenye zoni yetu, lakini mashindano muhimu sana. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuzishukuru timu zote na kuzipongeza zilizoweza kushiriki, kama alivyozungumza CEO wa CECAFA kwamba timu zote zilikuwa ni timu bora na zimeonyesha ushindani mkubwa, na kutokana na ufinyu wa bajeti tulienda moja kwa moja kutoka kwenye group stage kwenda kwenye hatua ya nusu finali, lakini tulisema lazima tuanze next year, next season tutafanya utaratibu angalau tuende kwenye robo finali halafu tuende kwenye semi final, ili tuweze, tutaangalia kumechi muda ambao tutakuwa nao na muda ambao tunatakiwa tuanze, kwa sababu kama mnavyojua sisi mwezi ujao mwanzoni tu tunaanza mashindano yetu ya ngao ya jamii, kwa maana ya msimu wetu tunaufungua mwezi wa 8 mwanzoni. Lakini pia kama mnavyoona ratiba zimetoka, wale wote wanaanza preliminary rounds wataanza kuanzia tarehe 16 mwezi Agosti. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi muafaka. Mimi ni washukuru wadhamini wetu pamoja na kuna wale ambao pia wametusaidia kuweza kumpa mchezaji bora kwenye hatua zilizofika za mwisho wa mashindano haya. Wamekuwa wanawazadia wachezaji bora wa kila mechi. Kile chuo cha afya wamesema Ilala Campus, ni washukuru, lakini pia nao tunawaingiza katika grupu la watu ambao wametusaidia sana kuhakikisha kwamba tunaleta chachu na tunaboresha mashindano haya. Kama alivyozungumza, kesho tunakwenda kwenye michezo ya nusu finali. Hii itachezwa Ijumaa, kuna utakao Ijumaa kesho, kuna utakaochezwa mchana na mwingine utachezwa jioni. Lakini Jumapili itakuwa ni finali. Na finali tushatangaziwa itafanyika wapi na Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu wa Kinondoni Municipal Council kwa kupitia timu yao ya KMC kwa ajili ya uwanja wao tumeutumia na umetusaidia pia kupunguza muda wa yale mashindano, lakini kufanya pia mashindano tuende nayo kwa urahisi zaidi. Ni matarajio yetu kama next time tutakuwa na sehemu nyingi tu kwa hapa Dar es Salaam. Kama ikitokea tutafanya mashindano Dar es Salaam hapa, tutakuwa na sehemu nyingi tu za kuweza kufanya mashindano hayo ambayo tunaweza tukahosti zaidi hata ya grupu tatu na tukamaliza kwa muda mfupi kama tumepanga. Mimi niwashukuru, lakini nipende kuwaambia Watanzania na watu wa Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa maana ya eneo la CECAFA, kwamba haya mashindano dhamira yetu ni kufanya yawe makubwa zaidi, na tumeanza mwaka huu. Tutakuwa na mazungumzo na wadhamini wetu tulioshirikiana nao mwaka huu kuhakikisha kwamba tunawaboresha zaidi mwakani ili yaweze kuwa makubwa zaidi na yale matarajio yetu yatafikiwa. Na tunachukua nafasi hii kutoa taarifa kwamba itakuwa ni kipindi hiki. Kwa hiyo yoyote ambaye ana nia njema na mashindano haya, wote ambao watapata uwakilishi wa nchi zao wajue kabisa kwamba yatakuwa yanachezwa kipindi hiki na tutakuwa tumeyaweka kwenye kalenda. Na kwa nafasi yangu kama rais wa shirikisho tayari tumefanya provision ya mashindano hayo kwenye kalenda inayokuja, na tutakapotoa kalenda tutakuwa tumeionyesha moja kwa moja, lakini na nchi nyingine zote tumeziambia hivyo, pamoja na wenzetu wa Ethiopia ambao kalenda yao iko tofauti, wanajitahidi kwamba wataifanya iwe sawa sawa na nchi nyingine ili ziweze kushiriki. Otherwise niwashukuru, niwapongeze, lakini niwaombe bado tuendelee kushirikiana na nyinyi kwa ajili ya kuhamasisha na kukuza mchezo wetu pendwa huu ambao unapendwa na asilimia kubwa ya wakazi wa maeneo ya CECAFA, lakini na nchi nyingine za jirani. Kama unavyoona tuko na mabingwa wa Zambia pia, na tulitegemea tuwe na mabingwa wa Malawi. Kumetokea kifo cha kiongozi wao, Mwenyezi Mungu amrehemu, lakini pia na wenzetu wa Kongo kumetokea na vitu viwili vitatu ambavyo vimesababisha changamoto wasiweze kushiriki. Niwashukuru sana, niwakaribishe kama kuna ambaye wana swali, lakini pia kwa maana ya CEO wangu au mwenyekiti wa mashindano wa CECAFA kama atakuwa na jambo la kuongezea basi niwakaribishe. Hayo na wala sipendi kutaka kumlaumu mtu kwa sababu tumesema kwamba haya mashindano yalikuwa kama vile hayajafanyika miaka miwili. Kwa hiyo hata sisi wenyewe mpaka dakika ya mwisho kuyafanya tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba yanafanyika. Kwa hiyo kama mtu tayari alishapanga ratiba zake na hakuweza kushiriki, hatuwezi kumlaumu kwa sababu ya sababu nilizoziongea. Lakini pia tukisema yaweze kuwa na ladha, nani kakwambia mwaka huu hayajakuwa na ladha? Haya mashindano mwaka huu yamekuwa na ladha kushinda hata yaliyofanyika last time ambayo yalifanyika hapa hapa Tanzania. Yamekuwa na ladha kubwa na yamekuwa na ushindani mkubwa. Hata idadi ya magoli yaliyofungwa ni historia. Kwa hiyo yamekuwa na ladha zaidi, na mpira ni magoli. Kwa hiyo kusema hayana ladha, hapana. Niseme tu kwa wale ambao wanapenda timu zaidi kuliko mpira ndio wanaweza kusema hamna ladha.
Any question from the ladies? Are we okay? Okay, let's move behind here.
Mimi naitwa Leonard Nyoni, natokea Star TV. Swali langu ni kwa Rais wa CECAFA. Rais, mashindano yanafanyika vizuri, lakini kuna baadhi ya timu zinaonekana zinashindwa kuja kushiriki haya mashindano. Sasa sio swali, labda ni kama ushauri, kulikuwa huoni haja sasa kwa sababu tuna promote pia na soka la vijana, haya mashindano labda timu zinazokuja kushiriki zikawezeshwa vijana, timu zao za vijana na wao wacheze haya mashindano, labda mechi za kutangulia, alafu baadaye ndio wacheze wakubwa, ili vijana nao kuwapa platform kwenye haya mashindano.
Kwanza nikatae kwamba mashindano kuna timu iliyoshindwa kuja kushiriki hapa. Lakini sisi kama CECAFA tuna mashindano ya vijana. Na haya mashindano yamefanyika, hayajawahi kuachwa kufanyika. Yamefanyika kila mwaka, yanafanyika kwa vijana wa kike na vijana wa kiume. Na juzi CEO alizungumza, aliwapa ratiba ambayo inaonyesha kwamba tutakuwa na vijana wa